Karibishe Love Life Academy, rafiki yangu, popote pale ulipo na unapoendelea kujifunza kupitia mafundisho haya. Leo tuna topic. Topic ya leo inasema mchumba aliyebadilika ila wewe unampenda sana kupita kawaida. Fanya haya 12 haraka. Kuna wakati kwenye maisha yako huenda unapitia vita ya hivi kwamba kuna mtu unampenda, labda mpo kwenye mahusiano na amekaa kwa muda au ndo umeanza mahusiano, lakini ghafla amebadilika, ghafla ameondoka, na wewe ulitegemea labda utapata ndoa, ni mwanaume ni mwanamke, amebadilika. Ni nini ufanye? Cha kwanza jiulize, je, huyo ndo chaguo la Mungu? Hilo ni swali kwanza jiulize. Lakini la pili jiulize, kama kanikataa kwenye uchumba, je, kwenye ndoa hata itakuwaje? Lakini cha tatu jiulize, kama hataki kukuoa au kuolewa kwako, je, ataweza kujitoa kwako? Na je, kama hataki kujitoa kwako, atakupa kitu unachokihitaji? Je, utapata faida gani unapozidi kujitoa kwake mtu aliyebadilika asiyekuhitaji tena? Lakini cha nne, mkatie mawasiliano. Jitahidi umweke mbali, usizungumze na ndugu jamaa, marafiki, wala usipige simu wala kuwasiliana naye kwa namna yote. Lakini tano, msamehe na kumwachilia na kusonga mbele. Lakini sita, ruhusu uponyaji wa moyo wako. Saba, ongozwa na Mungu kwa mtu sahihi. Kubali kuongozwa na Mungu, mkubali kuongozwa na ndoto, maono au sauti ya ndani inayokuongoza na kukuzuia baadhi ya vitu au kukuongoza kwa baadhi ya vitu. Lakini nane, lazima uwe bize na ndoto zako na kusudi lako na mapenzi ya Mungu aliyoweka kwenye maisha yako, ili sasa kupitia ule ubize wa kufanya kile na kujithamini na kujijali, hapo ndipo Mungu ataleta mtu sahihi. Lakini tisa, usikubali kuendelea kuumia. Fanya vitu vinavyokupa furaha. Tafuta vitu vinavyokupa furaha. Ni nini kinachokupa furaha kwenye maisha yako? Kifanye. Kama ni kusoma neno, kama ni kuomba, kama ni kusafiri, kama ni kwenda kwenye mbuga za wanyama, kama yani chochote kile, au ni kutulia tu sehemu ambako unaweza, au ni kutoka na marafiki ambao mnaweza kuzungumza masuala mazuri ya kimungu, basi fanya hivyo. Lakini 10, epuka kuwa idle. Kuwa idle, maandiko yanasema the idle mind is evil mind. Wengi leo tunaowaza mabaya, kujiua, kujiumiza au kuwafikiria wale watu waliotuumiza au kuanza kuwatafuta, ni pale tunapokuwa na muda tuko wapweke. Sasa unapokuwa umeachwa bado unapitia maumivu, tengeneza mazingira ya kuwa busy na ya kuwa unafanya kitu kinachokupa furaha au kitu kinachotimiza ndoto zako. Usikubali muda mwingi kuwa idle, kwa sababu utawaza mabaya, utafikiri mabaya, utaumia zaidi na unaweza kuchukua hatua ambayo si sahihi. Lakini 12 na mwisho, ruhusu Roho Mtakatifu akusaidie, akuponye. Kumbuka Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu ambaye anaweza kumponya mwanadamu kutoka kwenye maumivu, na kama haujaokoka basi jitahidi kuokoka, na hapo ndipo Roho Mtakatifu ataanza kukaa ndani yako, na jitahidi kusoma neno la Mungu. Haya ni mambo ambayo ukiyazingatia utaanza kuona matokeo makubwa kwenye maisha yako, na utaanza kutembea kwa ushindi duniani, na utaweza kupata mke sahihi au mume sahihi. Lakini hata yule aliyebadilika anaweza kubadilika, na kaa si sahihi anaweza kuondoka, na Mungu akupe mtu aliye sahihi. I love you. Thank you for watching.